Kila msikiti kwa mujibu wa kikao chetu cha jana tulichokaa, tumekubaliana na viongozi kwamba jambo letu hili limeonekana lina dalili la kusuasua, kutoka kwenye milioni tumekuja tunashuka mpaka imefikia hatua 200,000, 300,000. Tumekaa jana kama viongozi, tumezungumza, tumetathmini, kimsingi tukakubaliana na mpango huu ambao ninakuhamasisheni kwa sababu mliopo hapa ni waumini wengi zaidi kuliko nani? Kuliko viongozi. Tumekubaliana viongozi wote wa misikiti kupitia misikiti yao tufanye mpango huu ufuatao. Kwanza, kila kamati ya msikiti kwa sasa ina viongozi 11. Tukakubaliana kwamba hawa viongozi 11 ambao huwa hawachangii, tumesema wote lazima wafanye nini? Wachangie. Lakini tukaomba kila kamati ya msikiti itafute kina baba 15 na kina mama 10 ngapi? 15. Wale ambao wana utayari wahamasishwe kuingia katika mpango huu kupitia misikiti yao. Kwa hiyo kina baba 15 na kina mama 15 watakuwa na watu wangapi? 40. Ukijumlisha na wale 11 kamati ya msikiti wanakuwa watu wangapi? Hawa 15 15 kwa ngapi? 30. Ukijumlisha 11 inakuwa watu wangapi? 41. 41 ukijumlisha, ukizidisha kwa mara 2000 unapata shilingi 80 na ngapi? 80 na ngapi? 82. Kina mama 15, kina baba 15 na viongozi 10 wa msikiti. Kama wataongezeka wengine kufuatilia kheri hawakatazwi, lakini tunachohitaji sisi ni kupata fungu ambalo litaleta tija katika harakati zetu. Ifikie hatua tusizungumzie tena kuhusu kujenga vyoo, madrasa, misikiti. Tuwe tumekamilisha misikiti, madrasa, si vitu gani, tufikirie na mpango mwingine. Sasa ikiwa kama kila msikiti ukitoa shilingi hizo 82,000 kwa hesabu hii, siamini kama hapa Lubaga hii inaweza ikakosa kina mama 15. Kina mama 15 Lubaga, shehe, wanakosekana? Kina baba 15 watakosekana? Basi angalau hawa tu waitwe, watakaokuwa tayari wahamasishwe kutoa hizo shilingi 2,000 kila Jumapili. Utajikuta kila msikiti unachanga shilingi 82,000. 82,000 ukizizidisha mara misikiti 9 na kujumlisha kata ambayo tumechukulia kama ni nini, ni msikiti, ni misikiti mingapi hiyo? 10. Sasa 82,000 mara 10 unapata karibia shilingi 820,000. Shilingi laki ngapi? Kwa watu 41 kutoka katika kila msikiti. Na haya ndio ilikuwa malengo. Kwa hiyo katika 800,000 hizo milioni sikasoro tu 100,000 na ngapi na 80, ambayo tukipiga mnada tukapiga harambee 100,000, milioni 1 tunaiona hiyo hapo. Lakini jambo hili lilikosa mwelekeo, likakosa waitikiaji, likakosa wasemaji, likakosa wapiga debe. Hata kwenye harusi kuna wapiga debe wanaisimamia mipango ya vikao mpaka kufanikiwa ukumbi na nini na nini, wapo na sare zinatafutwa. Lakini hili la kuwekeza akhera yetu imekuwa kwetu ni mtihani. Sasa nikwambieni kitu kimoja, na mimi pia najiambia kwamba nyumba hizi Na vipandwa hivi tunavyovitafuta kwa gharama kubwa, ili baadaye mwenye nyumba useme kwamba nyumba hii nimeijenga kwa milioni 40, nimewajengea familia yangu, watoto wangu, sitaki nikifa wahangaike. Tuna mawazo ya kujidanganya kweli kweli. Unajenga nyumba ili familia yako wasihangaike kweli? Nyumba zipo na magari yapo, amani zipo, amani ipo. Tujiulize, nyumba hizo tulizozihangaikia kwa ajili ya watoto wasihangaike zipo na watoto wapo na utulivu hakuna. Mtoto anakuonyesha picha ya baada ya kuondoka kwako kabla hujafa. Kabla hujafa, mtoto anakuambia mimi nikifa nitakuwa hivi, picha yangu ni hii, na umeshapoteza mamilioni ya fedha kuwajengea nyumba. Unakufa, ile nyumba inageuzwa inakuwa gesti, inageuzwa inawekwa baa. Jiulize wewe unasema kwamba hutaki watoto wako wahangaike. Wewe baba yako alikuachia nini na mama yako? Kama uliachiwa na wewe kwa dhana ya kwamba nataka niwachie wanangu, wewe uliachiwa, kwa nini usiwachie uliachiwa na wewe? Unawahangaikia watoto ambao wa kike wote ni mtihani katika familia zetu zote. Kama yupo aliyonyooka kati yetu hapa amesalimika na fitna za mabinti katika majumba yetu, anyoshe mkono. Na sisi tunawapa hamasa watoto zetu. Unamkuta mama kavaa pensi na mtoto kavaa nini pensi, wamekaa. Mama anakwenda saluni na mtoto anakwenda wapi? Saluni. Mama anatoka na mtoto afanya nini? Anatoka. Mama anarudi saa 3 usiku, mtoto anarudi saa 4 usiku. Au mama anatoka anarudi saa 4 usiku, mtoto anasubiria saa 7 usiku naye fanya nini? Atoke. Maana anaambia zile kumbi za starehe zile saa 3 saa 4 inakuwa bado. Lakini saa 9 saa 8 ndio waheshimiwa wanaweza kuingia sasa rasmi. Ihangaikie nafsi yako, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Hakuna kiumbe chochote kilichopo katika mgongo wa ardhi ila Mwenyezi Mungu anasema riziki yake ipo kwa nani? Kwake yeye. Yeye ndo anajua mahala pa kukaa kwa muda na anafahamu mahala atapokwenda kwa kudumu. Mungu anafahamu hilo. Tubadilishe staili ya dhana ambayo unajidanganya nafsi yako wewe. Umebahatika kujenga nyumba yenye thamani ya shilingi milioni, hata ni milioni 5 tu kwa ajili ya watoto, milioni 100 mtu anajenga nyumba kwa thamani hiyo, na hasaidiwi na mtu yoyote. Tunakuja msikitini hapa jamani, haya tuwekeze. Ni wachache sana. Yaani yule tajiri wetu sana tunamuona huyu bwana, tuna uhakika kutunisha mfuko wetu. Mungu akijalia ndio siku ya Jumapili katoa shilingi 10,000, ndio alhamdulillah. Yeye waga anatoka 10 10 tu. Utafikiri kama vile 10,000 ni hela ya ajabu, kumbe ni hela ambayo hata mtu wa kawaida katika matumizi ya kawaida inawezekana. Tuna simu, kuna mtu ana simu mbili. Yaani yule mtu wa kawaida kabisa ana simu ngapi? Mbili. Na kila simu moja ina laini ngapi? Mbili mbili. Na zote hizi anazilishiza. Bado kuna mambo ya internet.
Hatuwezi kushindwa jamani. Binadamu kama binadamu tunatakiwa tujiandae vyema. Hiyo nyumba kwa thamani yako utakayoiachia watu, lazima ufikirie. Wale waimbaji wa zamani wa kasida walikuwa wanasema kaburi ni nyumba nini ya giza, yataka nini?
Mwenye kumeza.
Haya, maana yake nini maneno haya eh? Ni nani atakayeweka nuru katika kaburi lako? Kama jinsi ulivyohangaika kuweka umeme nyumbani kwako, anza maandalizi ya kuweka umeme kwenye kaburi lako. Kama ulivyoweka tarizi, mtu anaingia nyumbani kwako mpaka anaona anajihisi mimi mchafu na mchafulia mazingira yake. Kuna nyumba zingine ukienda mpaka unajionea aibu, sijui nimevaaje leo. Mandhari inakutisha. Fanya hayo na kuweka kwenye nini? Kwenye kaburi lako. Wewe ndio unaweza kusababisha kaburi lako lipendeze, liwe na nuru, liwe zuri, sio kama sasa tunavyojidanganya baadhi yetu wa madhehebu mengine. Anakufa mtu anaweka kwanza mochwari one week, kaburi linachimbwa, tofali zinaletwa, zinajengwa, zinapigwa marumaru pale, anapigwa suti na kiatu kizuri kipya dukani, hakijavaliwa na mtu yoyote, na soksi na saa na simu na tai, anakwenda anawekwa mle kwenye kaburi lake na sanduku lenye thamani ya shilingi, lenye kioo lenye thamani ya shilingi 200,000 300,000. Alafu baadaye wanachukua mbao wanafitisha pale juu, wanapiga nini, zege. Sasa akili gani? Umeshamwandalia mazingira mtu wa namna hiyo, vigae, simu, saa, suti, sanduku la mamilioni ya fedha, alafu unapiga zege juu. Maana yake nini? Ukiangalia mpango huu, kila mmoja anatakiwa abadilike, tubadilike sote. Kama ni nyumba tumekusha jenga, kama ni magari tumekusha nunua, sasa kama ni waksi kwa kina mama zimejaa, kama ni makanzu na masuti kina baba zimejaa, masofa yapo, tari zipo, selfu zipo majumbani kwetu. Sasa tubadilishe, sasa tupeleke mwelekeo wa kuhakikisha njia ya kwenda akhera ni kaburini. Tuandae makaburi yetu vizuri. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuyaandae makaburi yetu. Huyo mtoto anayemhangaikia ndugu yangu, na yeye atahangaika atafute vyake. Sijui mnaelewa vizuri? Kuna watu ambao wamefiwa na wazazi wao. Mama anajifungua mtoto, halafu mama anapata kifafa cha nini? Cha mimba, anakufa. Wale watoto namna hiyo wapo hawapo? Wengine wameshakuwa maofisa sasa hivi. Kwa hiyo kuwa na mzazi, kuwa na mtoto, wewe huna uwezo naye. Uwezo wa kila kiumbe uko chini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tubadilishe fikra hizo. Sisi huwa tuna Waislamu, maiti zetu huwa zinaletwa wapi? Misikitini, si ndivyo? Tunasalia kwenda kuzika. Mimi nina ushuhuda wa watu wanafiwa na baba zao na mama zao, anakuja anajeneza mpaka pale mlangoni nje, anakaa pembeni kibarazani, haendi kumsalia huyo baba yake mama yake, wakati ana nafasi ya kumwambia nini dua, anaishia nje pale kwenye miti. Huyo uliokuwa unasema unamwandalia mazingira asije akahangaika, ameshindwa wakati anahitajia msaada wako kuja kufanya nini? Hasa wale wengine wanaingia kukusalia, sio ndugu zako, ni yule nini, Uislamu tu. Ni nani alikuwa na haki zaidi kati ya Muislamu na mtoto?
Mtoto.
Sasa hao tunawahangaikia ndio hao wenye mazingira hayo. Hujazikwa, anajifanya kutoa nini uchungu, anaenda kupiga nini ile shujaa, macho mekundu na fia ni kwa sababu ya msiba, kumbe kapiga shujaa. Ndio tulivyo hivyo. Tuwekezeni katika akhira yetu. Kweli kaburi ni nyumba ya giza, wa kuifanya iwe na nuru ni wewe mwenyewe. Jalie kaburi lako liwe na nuru, na nuru ni kuwekeza kwenye miradi ya Mwenyezi Mungu. Inshallah